Katika misingi na maadili ya dini. Lakini baada ya wao sasa kukua, wanakuja kubadilika, wanaikuwa na misingi yao.
Ukubwani huko.
Sio wote, kwa huu mfano naenda kuutoa, sio wote, lakini baadhi ya watoto wa watumishi wa Mungu, baadhi, yani labda tusichukue watoto, baadhi ya watoto wa wachungaji, sisi ambao tumebahatika kuwaona, wengi wao wanakuaga na tabia za hovyo.
Du.
Yani wanakuwa wanajiuliza, huyu si mtoto wa mchungaji au mtoto si mtoto wa nini, lakini kwa nini anakuwa na tabia za hivi? Yani sometimes unakuta mzazi kule yeye anajua labda binti yake kanyoka au kijana wake kanyoka, lakini sisi huku walimwengu tunajua huyu ni mlimwengu mwenzetu. Yani ukikaa unaangalia hivi unaona inakuwaje? Na sijui kwa nini mara nyingi unakuta watoto kama hawa wanakuwa na tabia tofauti na za wazazi wao. Kwa hiyo inapokuja swala la tabia, dini inahusika, lakini pia na kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya mtu kinachoitwa utashi. Utashi ni kitu kingine. Mtu utamfundisha hivi, utamueleza hivi, lakini ana utashi wa kufata mafundisho ambayo amefundishwa na wazazi kuhusiana na dini, lakini pia ana utashi wa kuto kuyafuata. Kwa hiyo dini ni muhimu sana, lakini pia inabaki sasa swala lile lile, mtu mmoja mmoja, yeye mwenyewe, yeye na nafsi yake, ana communicate vipi, ana hofu vipi yeye na Mungu. Yani achana na kwamba nafanya hivi kwa sababu baba kasema au mama alinifundisha hivi. Ile sasa binafsi kwamba okay, baba hayupo, mama hayupo, hamna mtu anayekuangalia huko, labda niseme upo chuo peke yako, upo wapi peke yako, utajikumbusha Jumapili kwenda kanisani, utajikumbusha mwenyewe Ijumaa kwenda msikitini. Inawezekana kwa sababu ulikuwa kwa wazazi, Ijumaa unaenda msikitini kwa sababu mshua yuko pale, usipoenda atakumind na vitu kama hivyo. Jumapili unaenda kanisani kwa sababu baba na mama wapo wanakulazimisha uende kanisani. Haya sasa, kuna time itafika utakuwa uko peke yako. Una uwezo ule wa wewe kuamua kabisa kwamba naye leo ni Jumapili, ni siku ya kusali, acha niende. Au kwa kuwa hamna mtu wa kusimamia, ni shumbwela, unanyosha mgongo.
Shughuli
Mimi nadhani makamu wa rais alichokiongea ni very simple. Na kwanza mimi nampongeza kwa kuwakumbusha, kwa sababu wazazi wanafahamu, walio wengi wanafahamu kwamba inabidi mtoto pia pamoja na elimu ya dunia ambayo anaipata, inabidi apate elimu ya dini. Swala la mtu kuwa na tabia nyingine nyingine ni nini, wakati mwingine sio lawama kwa wazazi. Ni kweli anaweza akawa amefundishwa, amepelekwa kwenye njia sahihi kabisa, lakini mwenyewe akaja akageuka.
Exactly.
Lakini kuna manufaa makubwa sana kama mtoto huyu akawa anapita katika njia zote mbili. Manake haya mambo ya dunia yawepo, lakini pia ajengewe hofu ya Mungu. Anapojengewa hofu ya Mungu, manake inamsaidia vizuri sana katika mwenendo wa maisha yake, tabia zake, swala zima la maadili linakuwa liko clear kwake. As long as huyu mtoto atakuwa anaweza kupata mafundisho ya dini pia, tena kwa usahihi, manake vitu vyote hivi vitakuwa vimemkaa vizuri. Mbona wewe unakwenda shuleni tangu darasa la kwanza unafika sijui mpaka chuo kikuu na vitu bado unakuwa unavikumbuka? Kwa nini ukienda kupata mafundisho ya dini hivyo vitu baadaye ukaamua ukaviacha? Ni kiza. Na Biblia imezungumza vizuri kusoma kwenye Methali ngapi ile? 20 na ngapi? 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo,
impasayo naye
Ipasayo.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Sasa wewe leo kwa nini useme wengine wanakuja wanaacha? Basi kuna namna fulani ulifeli mzee.
Mimi hapo na kinzana kidogo na wewe. Kuna wazazi wametimiza majukumu yao vizuri kabisa kwenye upande wa malezi.
Sasa sawa.
Upande wa dini wametimiza majukumu vizuri.
Sasa Nikiza, ngoja kwanza, mimi nishakuelewa mwanzoni.
Mtoto kaishika, mtoto akiwa nyumbani, nisikilize hii. Ewa.
Unaweza ukawa unampeleka nenda kule nenda kule, lakini wewe what are you doing?
Mzazi anaenda
Sasa hata huyo mtoto naye anajifunza pia kwa kuona. Sawa, unampeleka kama ni msikitini, sijui anaenda kupata mafundisho, lakini wewe unayofanya nyumbani ni mambo ya ajabu. Kile nacho anakichukua pia.
anabeba.
Umeona? Sasa hivi vitu vina mlolongo, mambo mengi sana hapo yanajumuishwa ili kuweza kuelewa sasa huyu mtoto analelewa katika misingi fulani.
Manake ile misingi hata nyumbani pale ipo.
Ai,
Hawa watu wanaomlea nao wana misingi inayoeleweka.
kwa hiyo yeye ndo ameamua kuifuata hiyo. Yeye ndo anakuwa ameamua kuifuata misingi ya wazazi.
Yaani huko akienda huko ni yeye sasa mwenyewe. Lakini anayezungumziwa hapa kwamba aende katika misingi mizuri ya dini hawezi kuja kuiacha. Anaweza akatoka kidogo lakini akarudi, kwa sababu shetani naye yupo. Na shetani siku zote anawaangalia sana hao ambao wameshika dini.
Sasa wewe ushakuwa wa kwake, kwa nini adili na wewe? Anadili na hao ambao ni wapya.
Si kwa sababu yeye anawatafuta wale.
Yaani wewe ukijikuta uko busy sana kanisani, shetani yuko bumper to bumper na wewe. Yaani ukitoa mguu anabandika.
Lakini pia maana yake ni kitu kizuri wazazi hapa nao wanakumbushwa. Yaani mtoto sio wewe una concentrate huko tuition nenda kwa mwalimu fulani sijui nini nini.
Sasa safi, umenikumbusha kitu kizuri sana.
Kuna na mambo mengine ya dini nayo pia.
Umenikumbusha kitu kizuri sana.
Mtoto naye apate muda wa kumjua Mungu pia.
Umenikumbusha kitu kizuri sana. Kuna baadhi ya wazazi ambao wao ni wasomi, asilimia kubwa ni wasomi, wanaamini katika utandawazi na uhuru kwa mtoto, wanaamini katika uzungu, tunasema modernization, kwamba sisi ni wazazi wa kisasa. Unakuta labda pale binti kavaa labda tuseme ni kibukta fulani hivi kinaishia tu humu, kavaa labda na kinini, yuko sebleni pale na mshua na nini, wala wao wala haiwapi kesi, yani haiwapi, yani haiwapi stress kwamba huyu binti kwa nini kavaa hivi au kwa nini anakuwa hivi, au unakuta sometimes pia na mama naye kuna kodi kavaa mama, unasema huyu ni mama, huyu ni nani? Wao unaona ni jambo la kawaida. Jumapili aende kanisani asiende, wao wala hawana habari. Sio kwanza ndo kwanza Jumapili anampa ratiba nyingine, ni muda mwingi kwa kanisani anampa ratiba nyingine.
Yeah.
Hawa wewe unaonaje wazazi wenye mtindo wa maisha kama huu?
Sasa ni vile mzazi yeye mwenyewe ambavyo anataka familia yake iwe. Umeona? Kuna namna fulani inabidi ubadilike pale tu unapokuwa unaingia katika hatua fulani. Kila hatua unaopiga ina mambo yake.
Kabisa.
Kila hatua unaopiga ina mwenendo wake wa maisha ambao unatakiwa uishi. Namna ambavyo ulikuwa unaishi kabla haujapata watoto ni tofauti na ambavyo utakavyoishi utakavyokuwa una watoto. Namna ambavyo ulikuwa unaishi ambavyo ulikuwa haujaolewa au haujaoa ni tofauti na utakavyoishi utakapoingia katika hiyo hatua. Kwa hivyo mtu amepata watoto, manake lazima ajue sasa hivi natakiwa niishi, watoto wangu wanakuwa, watoto wangu mtu wa kwanza, mwalimu wao namba moja ni mimi, kwa sababu wanajifunza kutoka kwangu.
Kwangu.
Kwa mimi jinsi tabia yangu itakavyokuwa, kuna asilimia nyingi sana, na ndio jinsi ambavyo huyu mtoto ninayemlea hapa ndio atakuwa hivyo hivyo. Unaona? Kwa wewe ukiamua kwamba sitaki mimi kuachana na yale mambo na nini na nini, basi mtoto wako naye ndio hivyo hivyo atakwenda naye ndio hivyo. Ndio maana unaweza kukuta mtoto tena sio siku nyingi, jana tumepita sehemu fulani hivi, unakuta ya maongezi, yani mtoto mimi namfahamu huyu mtoto, huyu ni mama yake mzazi, lakini maongezi yaliyokuwa yanaendelea pale, kama we hujui, huwezi kujua kama huyu ni mtoto na mama yake.
Ndio.
Yes, naona naongelea.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Yani alichokuwa anazungumza na mtoto na mama afu anacheka I said, yani unasikitika, unaona, I said this is rubbish. Kwa sababu kuna namna fulani mtoto lazima ajue anazungumza vipi na mama yake, na mama ajue anazungumza vipi na
Sawa. Okay.
Na
Na mtoto wake.
mtoto.
mwanae
Okay.
Lakini unakuta mtoto anazungumza mambo ambayo kimsingi labda kama ana hizo tabia angeweza kuzungumza labda na rafiki yake sehemu nyingine, sio karibu na mama yake, lakini hayo mambo alikuwa anazungumza na mama
Okay.
na mama yake, mzazi
yake mzazi.
Mzazi.
So unaweza ukaona jinsi gani sasa pale kwa mimi tayari napata picha, hii ni familia ya namna gani, huyu ni mzazi wa namna gani.
ya ovyo,
So huyu mtoto ambaye alikuwa anazungumza na mamake, akija kukua baadaye naye awe na familia yake, atafanya the same thing.
mzazi wa ovyo. Na kwa mzazi wa ovyo.
Umeona? Naye mtoto wake naye atakuwa naye wa hovyo hivyo hivyo.
Yaani ni babu wa hovyo.
Tunawaombea Mungu anakuja aje, labda Mungu aingilie kati aje ambadilishe huyu mtoto sasa aone, kumbe I was wrong, kumbe hata mama naye pia alikuwa anakosea.
Kumbe my mother was wrong.
Yes, na sio kitu kibaya, kwa sababu wewe tayari umepata ufahamu, umepewa jicho lingine la kuweza
Sawa.
Hiyo mimi nakuelewa.
kuona zaidi.